Kama umeshawahi kuacha kuwapeleka rafiki zako nyumbani kwenu kipindi hicho upo kwenu, kisa tu unahisi kwamba nyumba yenu ni mbaya, kwa hiyo wakiiona tu watakudharau, basi muda huu ambao sasa na wewe ushakuwa baba, unatakiwa kujipanga sana kutengeneza nyumba nzuri ili mwanao atakapofikia umri wa kuwa na marafiki ambao watamcheka au watamfanya ajisikie aibu baada ya kuja nao nyumbani kwao, basi rekebisha hiyo aibu, sawa, ili isije ikatokea tena kwa mtoto wako. Sasa hapa nimekuletea jengo zuri la kisasa, na hili jengo linaweza likawa na matumizi mawili, kwa maana kwamba ukajenga ukaanzia maisha wewe hapo, na baada ya hapo ukapanga ukachukua mpangaji mmoja akakaa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo mengine mengine yanazidi kwenda, ili isije ikawa kinyonge sana. Hili jengo lina chumba self, chumba kimoja cha kawaida sio self, sawa, lakini kuna choo cha public. Chumba kimoja cha kawaida sio self, choo cha public kipo, lakini kuna sebule na jiko. Hiyo ni unit ya kwanza, na unit ya pili ni chumba kimoja ambacho ni self, yani chumba cha choo ndani, lakini kina sehemu ya kupikia, sawa. Kwenye huu upande, kwa nini tumeweka chumba self na upande wa pili hatujaweka chumba self? Ni kutokana na matumizi, lakini pia idadi ya watu ambao watatakiwa kuwepo katika jengo hilo hapo. Kwa hiyo kwenye chumba chako hichi au kwenye unit hii ambayo ina chumba na sebule, inaweza ikawa na watu zaidi, lakini wengine wasiwe na ruhusa ya kuingia chumbani. Kwa hiyo ndio maana choo chao kimeweza kuwa cha public hapo, lakini kimeweza kuwekwa mahali ambapo hakutakuwa na usumbufu wote ule pale. Kwa mtu ambaye yuko sebuleni hawezi kumuona mtu ambaye yuko chooni. Kwa hiyo usalama, faragha imezingatiwa sana. Ukija upande wa pili kuna chumba ambacho ni self, sebule na jiko. Kwa hiyo huku nako kila kitu kiko vizuri, kwa maana kwamba mtu atakayekuwa amepanga hapo sio kwamba ataanza kupata tabu kuja huku nje kukuwekea jiko nje na mambo mengine kama hayo. Hiyo utakuwa ni mwanzo wa ombea pia. Kwa hiyo ili kuondoa jambo hilo hapo, tumehakikisha katika hicho hicho chumba kunakuwa kuna jiko lake. Kwa hiyo yote atamalizia ndani kwake. Lakini pia ukiachana na hivyo vitu nilivyokutajia hapo, pia kuna choo cha public katika hili jengo. Kwa wale ambao wanaokuja kutembea sasa hawawezi kuingia sebuleni kwako ambapo kuna chumba na sebule, au kuingia kwa mpangaji ambaye amepanga kwenye chumba self peke yake. Kwa hiyo choo chao kitakuwa ni hicho cha nje au choo cha dharura. Uzuri wa jengo la namna hii hapa, katika kiwanja chako una uwezo wa kuongeza zaidi ya hapa, ukayaongeza yakawa mengi au ukaongeza vyumba vikawa vingi zaidi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo unaweza kusema ni faida kwenye ujenzi wa majengo ya namna hii hapa. Upana wake ni mita 16.5 na urefu ni mita 5.8. Kwenye urefu na upana hapa unaweza ukageuza ikawa vice versa, upana ukawa urefu na urefu ukawa upana, kulingana tu na kiwanja chako kilivyo, sawa, ili uweze kutengeneza nafasi zaidi ya kuweza kuweka majengo mengine, utengeneze faida. Na unaweza ukajikuta kama kiwanja chako kinatosha ukazifanya unit hizi zikawa nyingi zaidi. Zikiwa nyingi zaidi, na maana zitakupa faida zaidi pia, kwa sababu kama utazijenga kuzunguka kiwanja chako chote ukapata labda hapa tuna unit mbili, ambapo kuna unit moja ambayo ina chumba na sebule na unit moja ambayo ina chumba peke yake. Kama ukipata chumba na sebule zikawa tatu na unit za chumba chumba zikawa hata tano, ina maana hiyo ni faida kubwa sana, na hicho kiwanja kitakulipa maradufu zaidi, pengine hata kama ungeweza kufanya jambo lingine linaweza kufanyika kwenye kiwanja. Kwa hiyo hilo nalo ni wazo. Kwa hiyo kama una kiwanja chako ni kikubwa, kina nafasi ya kutosha, basi hili nalo ni jambo zuri la kuweza kufanya kwenye kiwanja chako hicho. Kumbuka ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukatoa mahitaji yako, ukatupatia mahitaji yako, unahitaji nini, na tukakuandalia ramani hiyo vile vile unavyohitaji. Lakini pia huwa tunatoa mawazo, tunatoa ushauri pale panapohitajika, sawa. Sio kwamba tunashauri kwa kila kitu tunachokifanya, hapana, pale panapohitajika, kwa sababu kuna muda mteja anaweza kawa anahitaji kitu ambacho kiko perfect, sawa. Kwa hiyo ukisema ushauri au uongeze kitu unazidi kuharibu. Badala ya hapo sasa sisi tunachokifanya ni kuongezea pale ambapo tunahisi itakuwa na haja ya kufanya hivyo, basi tutakushauri. Lakini kama hakuna haja, basi tunafanya vile vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa hiyo kama kuna kitu unakifahamu au kuna kitu unakihitaji tukuandalie kwenye ramani yako, kwenye ramani ya jengo ambalo unatamani kulijenga baadaye, basi namba ya simu ni hiyo hapo. Tuma message, tutumie message kwa WhatsApp, piga simu, maelezo yatoke na tuweze kuandalia ramani vizuri sana. Na nikwambie tu hili jengo linatumia jumla ya bati 60 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 110 peke yake. Sawa, hapo utakuwa umekamilisha jengo la namna hii hapa. Kumbuka ukituma message niunge WhatsApp kwenye namba hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758260690. Tutakupatia linki na kupitia linki hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu, na ukishajiunga na WhatsApp channel yetu, ina maana kila tunapoweka ramani kwenye mitandao ya kijamii basi wewe unakuwa sehemu ya watu wa kwanza kutazama ramani hizo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.